Nakuomba bwanangu, nifungulie ili niende niongee na mtu na kitukuu.
Na sasa mbona we hutaki kusikia mambo yangu na unaniambia ulikuwa unanipenda? Ulikuwa unanipenda kwa maubishi ama nini? So usikie maneno yangu na uniambie unaenda na uniambie ni siku gani unarudishia ripoti, amekubali na anatii, alafu nikufungulie.
Nifungulie, ukishanifungulie nitaenda niongee na Tonny, alafu nitakurudishia maneno.
Wewe ni kama sasa unanipima, so uache kunipima. So ti wewe fuata vile nakuambia.
Nifungulie mzee wangu, nifungulie na kuomba.
Najua unaniomba, lazima utii sheria ya bwana yako.
Nitatii mzee wangu.
Haya, kama utatii sheria bwana yako, wewe enda uongee na kitukuu wetu Tonny, mkuje na yeye. Saa hiyo mkikuja, nitafanya vile nafanyanga, najua atafuata mila. Wewe saa hiyo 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 nitakufungulia.
Mzee wangu, nakwambia Tonny atatii na atafuata sheria yako.
Kwanza enda umwambie.
Nifungulie.
Na kwani huyu imekuwaje? Na huyu mke wangu ndio nilimwambia vizuri aongee na hii kitukuu wetu afuate mila, na ajui bado mambo yangu na aisema tu na nitafuata, na nilimwongelesha vizuri kabisa. Hii kitukuu wangu kama hatafuata mila na desturi hataenda vizuri, na nilishamwambia hapa, hata akijaribu nini, kama huyo mwanamke hata tii, juu mwanamke lazima atii bwana yake. Kama hatatii mambo yangu, aongee na huyo kitukuu, juu nimepata vizuri. Huyo kitukuu anasikia huyo nyanya wa nyanya yake sana, na huyo nyanya wa nyanya yake ni mke wangu, na alikuwa anaitwa Penina. Na huyo Penina kwamba hata ajui mimi ndio nimemweka mahali, hawezi ingia hata mbinguni. So kama angekuwa vizuri, angekuja ndio nimsaidie aongee na huyo kitukuu, afuate mila na desturi ya familia ya Dolwa. Juu mwacha mila sio ni mtumwa, na akikataa hii bado mambo nafikiria, na kama atakubali ndio hata yeye asaidike, lazima atakuja aende aongee na huyo kitukuu, afuate mila ya kwetu. Juu hakuna mtu huwa anawacha mila na desturi ya kwao. Na ukipata ile mtoto mwanaume anafuata mambo ya mwanamke, ni ile mtu mpotevu. Na naona huyu mke wangu hata mali yako anajaribu sana kupoteza huu kitukuu wetu, ha? Na yeye anasemanga akishinda ati yeye anaomba Mungu, na nimemwambia vizuri akuje, na kama hatakuja aende ongee na huyu kitukuu afuate mila, sidhani kama yeye atatoka mali yako. Na akikuja tuongee, nitaona vile nitafanya na nitamfungulia. Na kwanza nitaweka sharti aende aongee na huyo kitukuu afuate mila. Kama atafuata mila ya kwetu ya familia ya Dolwa, akifuata hizo mila vizuri vile tulikuwa tunafanya tunafuata. Mimi naitwa Owino, natoka katika familia ya Dolwa, Na mimi nilikuwa na wanawake wanne, na huyu kitukuu wangu Tonny nilikuwa nataka akuwe na wanawake watano, akuwe kama mfalme. Na huyu nyanya wa nyanya yake, na ndio bibi yangu anaitwa Penina, yeye hataki. Na nimegundua vizuri sana sana, yeye huwa anapatana na huyu kitukuu na anamwambia usisikie hiyo mambo ya babu ya babu yako. Na hapo zamani za kale watoto vijana walikuwa nakaa na mababu zao, wanafundishwa mila na desturi ya kwao. So sijui kitukuu huyu nyanya ni kama anamchenga, na nimepata sana sana, nimegundua hiyo mambo, nimegundua. Na hata hapa wale wa usaidizi wangu wananiambia huyu nyanya ndiye anaongeanga na huyu kitukuu. Kitukuu ashaingiza uoga, anashindwa sasa atafanya nini, anashindwa kabisa atafanya nini. Ujue nyanya anamdanganya atamtoa, eh? So saa hii sijui amejificha wapi. Na huyo nyanya yake na ndio bibi yangu na anaitwa Penina, huyo nilimweka mahali. So sijui akitoka akipatikana aende ongea na huyu kitukuu wangu, mimi pia nitamsaidia, nitamfungulia. Juu bibi ako chini ya bwana, na kama hata tii maneno sijui itakuwaje, lazima atii. Yule mwanamke atii mambo ya bwana yake, huyo sio mwanamke, lazima atii hiyo maneno, aongee na kitukuu, afuate mila. Hawezi fuata mila ya kule kwao, anafuata mila ya familia yao. Hakuna mtoto anafuatanga mila mali nyanya ya nyanya ya nyanya yake ametoka, anafuata mali babu ya babu zake walianza, na hivyo ndivyo hilo maneno huwa inaendeshwa. So hata akifanya nini hapa, bado kuna vitu zangu niliweka vizuri. Kama huyu nyanya yake hataongea na huyu kitukuu Tonny afuate mila, sioni kama atatoboa, na sioni mali atasonga, na sioni vile atakuwa. Na huyu bibi yangu anasemanga ati anaomba na anaomba, na nimemfunga kwa chupa, ha? Nilimfunga kwa chupa, na akikubali, kama anasikia, anasemanga anasikia juu yeye ndiye anaambianga ati wachana na huyo mzee. Huyo mzee gani? Kijana lazima asikie maneno ya wazee, msichana ndiye anasikia maneno ya wamama. So huyu kitukuu wangu mimi bado nasisitiza tena kabisa, mpaka afuate mila na desturi ya familia yetu, ya family ya Dolwa. Sasa kama huyu hawezi kuja, najua vile nitafanya. Hapa kuna dawa najuanga hii. Sasa hapa nataka kufanya miujiza, vitu ikuwe juu. Hii mambo sasa sio vizuri, lazima nifanye jambo zote hii, lazima nifanye vitu zote nione itakuwaje. Vitu mpaka tufanye hii maneno tutengeneze vizuri vizuri, kuwe kitu vizuri. Sasa hapa lazima tufanye haya. Nini kuje, ikuje, ikuje, kuja, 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 kuja. Lazima watu watii. Huyu mama lazima ongee na huyu kitukuu wake Tonny. Haya, hiyo miujiza yangu, kuja, kuja. Umeenda, rudi, kuja. Haya, hiyo kuja, sukuje. Ah, usipite, kuja hapa na kutegea hapa. Bas, umefika, umefanya vizuri. Sasa huyu mama lazima atakuja kwangu. Kama kuji, ako hapa hapa tu, hapa tu.
Owino, Owino mzee wangu,
Na silisema utakuja, niko hapa.
nakuomba
Sema bibi yangu.
Nifungulie.
Sasa kama unataka nikufungulie, nilikuambia vizuri, wewe ongea na kitukuu wetu Tonny afuate mila na desturi ya familia ya Dolwa. Ukifanya hivyo, mimi leo pia kama umekuja sina ubaya.
Owino, nimekubali
Kama umekubali, enda uongee na Tonny afuate mila.
na kuomba. Hata mimi mwenyewe nilikaa chini mzee wangu, nikaona lazima mtoto afuate sheria ya wazee. Mzee wangu, nakuomba unifungulie ili niende niongee na mtoto akusikie.
Nakupata. Nimekusikia. Kwanza unajua hapo awali mzee alikuwa anatuma bibi yake kwanza, anaenda anarudisha ripoti. Vile umeniomba bado nakushauri, enda uongee na kitu wetu Tonny, mkuje na yeye anisikia, akikubali anafuata mila na desturi, nitakufungulia.
Nimekubali mzee wangu, nimekuomba unifungulie tu ili niende niongee na mtukuu.
Mimi
Mtukuu atanisikia.
pia nakushauri kwanza, enda umuongeleshe, ukirudi nitakufungulia.
Nimenyenyekea mzee wangu, tafadhali nifungulie tu ili niende niongee na mtoto ili Tonny asikie, afuate mila yenyu.
Sasa wewe unasema unanyenyekea na utaki kupata ushauri vile na kueleza.
Naomba unifungulie tu mzee wangu.
Zile juju natumianga, lazima uende uongee naye, mkuja naye nitakufungua, si uko hapa ndani.
Owino, mimi ni bibi yako, nakuomba tu mzee wangu unifungulie ili niende niongee na Tonny. Nimekubali mtoto afuate sheria ya wababu, nimekubali na kuomba tu mzee wangu nifungulie mahali umeniweka.
Aya, kama umekubali mali nimekuweka vile juu ya kwanza ulikuwa umekataa, umeniambia vizuri, umekaa chini, umeonelea vizuri, lazima mtoto afuate mila na desturi ya familia yao.
Mzee, unajua nini? Bado nakupenda tu, wewe ni mzee wangu. Nakuomba tu mzee wangu nifungulie tu, nimekubali makosa yangu mzee wangu, ili niende niongee na mtoto akubali afuate sheria ya mila ya Dolwa.
Wewe kwanza enda uongee na huyo mtoto. Kama umesema ulikuwa unanipenda, wewe ti hiyo mambo ya upendo usikii vile nimesema.
Ndio maana nakuongeleza mzee wangu, mzee wangu Owino, wewe ni baba ya watoto wangu, kubali tu nifungulie tu ili niende niongee na Tonny.
Enda uongee na huyo mtoto.
Nimekubali leo mzee wangu.
Penina bibi yangu, ukiingia katika boma yetu, nilikuwa nikikutuma mahali, ulikuwa unaenda bila kuniambia fanya hivi kwanza. We fanya vile ulikuwa unafanya, enda kwanza uongee na kitukuu wetu Tonny na unirudishie ripoti hapa.
Hapana mzee wangu,
Tonny amekubali kufuata mila, nitakufungulia.
nakuomba tu, nakuomba tu mzee wangu, sikubali tu unifungulie mahali umeniweka. Ndio maana nitaenda niongee na Tonny juu Tonny ananisikia mzee wangu, nakuomba tu
Kama anakusikia, nimekuambia mimi pia leo sina ubaya na wewe. Kama anakusikia, sitarudi nyuma, enda umuongeleshe kwanza. Kama amekubali kufuata mila, nitakufungulia hapa, wacha kuwa na wasiwasi.
mzee, nifungulie tu,
Na usipomuongelesha bado nitakuweka tu hapa.
nakuomba mzee wangu.
Hautaingia hapo mahali unatakanga kuingia hiyo mbinguni, hautaingia.
Naenda kuongea na Tonny, hukunifungulia tu saa hii, naenda kuongea na Tonny.
Enda uongee na yeye kwanza, akishafuata mila wewe nitakufungulia, utaingia mbinguni.
Owino, mbona unanitesa mzee wangu?
Mimi sikutezi.
Nilikupenda sana mzee wangu, sikubali tu, nifungulie.
Mimi lile kitu niligundua wewe ndio ulikuwa unapotosha kitukuu wetu, na vile umekuja kwa unyenyekevu na umesema umekaa chini, umeonelea ni vizuri mtoto afuate mila. Mimi pia nakurudisha kwa hiyo kitukuu wetu.
Ndio maana nimekuja mzee wangu, ili unifungulie tu Mahali umeniweka, juu umeniweka mahali, ndio maana nataka ukishanifungulia niende niongee na Tonny. Tonny ananisikia mzee wangu, nakuomba bwanangu,
Mali nimekuweka hata niko naye kwa mkononi mwangu, siachi saa hii nikitembea mahali popote, hata nikilala niko naye, hata nikitoka wapi niko naye.
basi nifungulie tu, nifungulie
Lakini wewe enda uongee na kitukuu wetu Tonny, nipate habari atafuata mila na desturi, ndio nitakufungulia.
mzee wangu. Owino mzee wangu, mzee wangu, nakuomba, nakuomba bwanangu, we ni baba ya watoto wangu, nakuomba tu nifungulie ili niende niongee na mtukuu wangu. Mtukuu atanisikia, atafuata mila na desturi.
Mbona wewe utaki kusikia vile nakuambia? Unataka mimi nisikize tu yako. Nimekuambia vizuri, wewe kwanza vile umekuja kwa unyenyekevu, enda umuongeleshe. Akishatii sheria ile nilikuwa nataka, sina shida na wewe. Asipotii sheria, wewe pia sitakutoa hapa. So vile umekuja kwa unyenyekevu,
Ndio maana nakuambia mzee wangu, ndio maana nakuambia nifungulie tu ili niende. Nikikosa kufanya vile umeniambia, sasa hiyo ni makosa kwangu mzee wangu. Nakuomba tu nitoe mahali umeniweka.
wewe unakuanga mnaonana na huyo kitukuu. Ni kitu nimegundua na nimepata, na ndio nilijua tu vizuri utakuja ukinyenyekea. Bado vile umenyenyekea, kwanza wewe vile umekuja, enda umwongeleshe, afuate mila na desturi ya familia yetu ya Dolwa. Ukishafanya hivyo, mimi nitakufungulia na utakuwa uhuru.
Nifungulie kwanza, nifungulie kwanza, nifungulie kwanza ili niende saa hii.
Usipofanya hivyo, sitakufungulia. Sikufungulie kwanza kabla hujatimiza ahadi.
Nifungulie mzee wangu.
Sikufungulie kama hujatimiza ahadi.
Owino, si ulikuwa unanipenda, mbona unanitesa hivyo?
Na si nilikuwa nakupenda na nilikuwa nakuambia fanya hivyo na unafanya, unarudi mzee wangu, nimefanya hivi, alafu nakupatia ile kitu nilikuwa nafaa nikupatie. Enda umuongeleshe kwanza, mumalizane, afuate mila, nitakufungulia.
Nimekubali,
Inakuwaje leo unataka mimi ndio nikufanyie kwanza na ni mali nimekutuma hujafanya?
nitaenda. Ukinifungulia nitaenda ili niongee na Tonny afuate sheria yako.
Wewe enda kwanza umuongeleshe, hiyo ndio amuri na kuwekea.
Tafadhali, tafadhali mzee wangu, nakuomba tu nifungulie mahali umeniweka, juu umeniweka mahali pabaya.
Ukishamuongelesha wewe sasa, vile nakuona sasa unaanza kunichenga na ulikuja kama umenyenyekea,
Hapana mzee wangu,
na vile nakuona umekuja sasa tena umeanza kunichenga, na nimekuambia vizuri, umenyenyekea. Enda uongee na kitukuu wetu Tonny, afuate mila na desturi ya familia.
lazima sasa Tonny atafuata sheria yako. Ukinifungulia nitaenda kuongea na Tonny ili afuate sheria, aoe hata mabibi wa 10 kama vile unataka mzee wangu. Nifungulie tu, nimekubali. Tonny ataoa mabibi wengi.
Umesema vizuri, ni lazima atafuata. So kitu kwanza hiyo lazima enda kwanza umuongeleshe. Wewe ndio umesema lazima atafuata mila. Enda umuongeleshe kwanza. Ukishamuongelesha akikubali na nione ametii na amefuata mila, wewe nitakufungulia, nitakufungulia.
Mzee wangu nifungulie tu, nifungulie ili niende niongee na Tonny. Tonny ananisikiza vizuri sana, atanisikia na atafuata mila na desturi.
Leo hii sioni kama nitakufungulia kama hujaongea na Tonny. Wewe ni bibi yangu na nilikuwa nakupenda kwanza, wewe ndio bibi wa kwanza.
Nifungulie sasa, nitaongea na yeye aje na umeniweka mahali. So nifungulie, ndio maana niende.
Wewe endanga tu vile ulikuwa naenda juu, kuna wakati ulimwarifu mali alikuwa amekwama, utamtoa. Unaongeanga, enda uongeleshe yeye afuate mila. Akishafuata mila, mimi nitakufungulia vizuri na utaenda mahali pazuri unataka kwenda, na bila kumwongelesha wewe pia utabakia hapa na yeye pia.
Umeniweka mahali mzee wangu, nitoe hapo. Nifungulie Owino mzee wangu, Nakuomba bwanangu, nifungulie ili niende niongee na kitukuu.
Na sasa mbona we hutaki kusikia mambo yangu na unaniambia ulikuwa unanipenda? Ulikuwa unanipenda kwa maubishi ama nini? So usikie maneno yangu na uniambie unaenda na uniambie ni siku gani unarudishia ripoti, amekubali na anatii, alafu nikufungulie.
Nifungulie, ukishanifungulie nitaenda niongee na Tonny alafu nitakurudishia maneno.
Wewe ni kama sasa unanipima, so uache kunipima, so ti wewe fuata vile nakuambia.
Nifungulie mzee wangu, nifungulie na kuomba.
Najua unaniomba, lazima utii sheria ya bwana yako.
Nitatii mzee wangu.
Haya, kama utatii sheria bwana yako, wewe enda uongee na kitukuu wetu Tonny, mkuje na yeye. Saa hiyo mkikuja, nitafanya vile nafanyanga, najua atafuata mila. Wewe saa hiyo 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 nitakufungulia.
Mzee wangu nakwambia, Tonny atatii na atafuata sheria yako.
Kwanza enda umwambie.
Nifungulie ili Tonny niende niongee na yeye na akuje yeye mwenyewe na afuate mila yenye unamwambia.
Mimi bado nasisitiza, kwanza wewe ndio uende umwongeleshe kwanza.
Nifungulie mzee wangu mahali umeniweka.
Ukishamaliza hiyo shughuli, ukishamaliza hiyo shughuli, we rudi kwangu, nitakufungua.
Owino mzee wangu, mbona hivyo?
Sasa wewe nimeona umeanza tu kunipima, wacha kunipima. So umekuja kwa upole, si tuongee na upole. Sasa tena unaleta mambo mingi ya nini?
Ndio maana nakuambia mzee wangu, nifungulie mahali umeniweka ili niende niongee na kitukuu.
Sasa wacha
Nimekubali.
nikurudishe nyuma. Umeniambia ulichunguza, umekaa chini, umeonelea vizuri mpaka mtu afuate mila, na hiyo jambo ndio ilikuwa nanisumbua kutoka mwanzo mwanzo mpaka siku hii tunaongea na wewe kwa upole. Rudi bado uongee na yeye, akifuata mila nitakufungua. Hiyo mambo ya kutofuata mila ndiyo imefanya nimekufunga
Basi nitoe hapo ili niende niongee na mtoto.
hapa. Bado sitakutoa, wenda umwongee.
Nitoe tu mzee wangu Owino, mimi ni bibi yako. Mbona mzee wangu unanitesa?
Mimi sikutezi, wewe unajiteza wewe mwenyewe juu kama hutaki kujiteza wewe toka uongee na kitukuu wetu Tonny. Babu ya mababu zako anataka ufuate mila. Yeye alikuwa na wanawake watano, wanne, wewe ukuwe na watano. Kwa hivyo lazima uende umwongeleshe. Ukishamwongelesha ametii na anafuata mila, mimi nitakufungulia.
Atatii, atatii, nifungulie ili niende niongee na yeye.
Wewe bado hujakubali vile mimi nataka. Yule mtu hajatii vile familia yao wanataka, afunguliwangi kuwe na uhuru. Wewe enda umwongeleshe afuate mila, alafu mimi sina shughuli, nitakufungua. Na kama bado hautaki mimi nikufungue,
Mbona mzee wangu hutaki kusikia maneno yangu? Si mimi ndio nilikuwa bibi wako wa kwanza?
kama sitaki kusikia maneno yako ndio ningeongea na wewe, si ningekuweka tu mahali nimekuweka.
Basi nifungulie, nifungulie ndio niende niongee na Tonny.
Wewe kwanza nimekuambia na nimekupata ushauri ya kutosha, na kama hutaki ati una maneno zingine haya, wewe ndio bado utakaa tu hapo,
Hakuna maneno ingine mzee wangu, nimekubali.
na si kama umekubali,
Saa hii hata mimi mwenyewe nilikaa chini nikaonelea mzee wangu alikuwa na mabibi wanne, hata Tonny akuwe hata na watano. Nimekubali, ndio maana nimekuja kwa upole, nimenyenyekea, unifungulie ili niende niongee na kitukuu wangu asikie maneno zako.
enda umshauri, enda kwanza umshauri, uende kwanza umshauri.
Mzee wangu, mzee wangu, nakuomba, mzee wangu, nakuomba unitoe hapo mahali umeniweka.
Fanya hivyo haraka, fanya hivyo haraka. Kwanza wewe ungekuwa ushaenda umshauri, enda umshauri, enda umshauri. Akifuata mila alafu rudi, nitakufungua. Nimekuambia we bibi yangu Penina, enda umshauri. Ukimshauri nitakuweka uhuru. Na bado kama unanipima pima hapa, hakuna ushauri utapatia Kitukuu wetu Tonny, hautakuwa uhuru. Wewe nimekuambia vizuri, enda umshauri. Ukimshauri nitakufungua, na kama hutamshauri sitakufungua. Na hiyo ni kitu leo nimenyenyekea, nimekuongelesha kwa upole. Leo sina shida, sina vita. Wewe nimekuweka kwa hii, uko hapa ndani na nimekufunga bado, wacha nikaze. Nimekukaza. Ukienda ukimshauri akifuata mila, nitakufungulia, nitakufungulia vizuri. Na saa hii bado nimekukaza na nimekushauri kwa upole, enda uongeleshe kitukuu wetu Tonny afuate mila. Wewe kama bibi yangu, nilikuwa nakupenda sana. Kama umesikia shauri yangu, enda ufanye hivyo. Mimi sina shida na wewe ukishamshauri. Ukimshauri afuate mila, mimi sina shida na wewe. Hivyo ndio vile mimi nitakuacha bibi yangu Penina, na vile nimekuelezea, mwanamke huwa anatii mambo ya bwana yake, juu bwana ndio kichwa ya boma. Kama umetia